Sasa maofisi yote na huduma zote za serikali zimekuja hapa. Saa hii tumeenda kuona progress ya ujenzi wa hii Mariculture Center ambayo tumekubaliana inaisha lini? Mwezi wa April, na president alikuja hapa akasema ijengwe hapa. Hiyo ndio itakuwa center ile kubwa ambayo inashughulikia mambo ya uzalishaji wa fisheries, samaki. Saa hii kuenda kuvua huko ndani, wakati mwingine kule mnafika competition imeanza kuwa reduced. Sasa mbeu yote itakuwa hapo hapo, mbeu yote ya fisheries yote ile mnahitaji pande hii itakuwa center hapa Shimoni, si ndio? Training yote ya mambo ya uvuvi, mambo ya fisheries, nini yote, utaalamu huo wote, resource center inajengwa hapo kubwa, iko hapa. Saa hii tumepanua training kwa wale hawana hiyo uwezo na uzoefu ya mambo ya fisheries. Tumeanza training, ilianza mwaka huu. Saa hii watu wametrainiwa 1800. Tumesema mwaka huu tunataka training ya 2000 people every year, na sio kufunza wewe tu mambo ya kufishi hapa kidogo hapa kwa kona hapa. Hii bahari ni kubwa kubwa, bahari ya Kenya kubwa sana ukilinganisha na ardhi ya Kenya. Hii bahari iko 41% ya ardhi ya Kenya. Ile bahari ya Kenya sasa, simaanishi bahari ya kimataifa, ile inaitwa Exclusive Economic Zone. Tunaelewana? Sasa ile inahitaji ni hiyo training, capacity building, mafunzo ya wewe uweze kuenda huko ndani kutafuta fish huko, usiwe tu unazunguka hapa peke yake, alafu watu wanatoka China, Taiwan ndio wanazunguka huko, ndio kings huko ndani. Na hiyo capacity tunaendelea kufanya na Bwana Ngozirai na hii wataalamu wa department ya fisheries. Hiyo training resource tumeweka hapo. Saa hii tuna complete pia research ya hiyo EEZ kujua tuko na fishery kiasi gani, ndio tuweze kukubaliwa na zile mashirika ya kimataifa kwa njia ya kuitumia na kusaidia Kenya iendelee na kusaidia pwani iendelee. Hiyo research stock assessment inaendelea, karibu ikamilike. Inatuonyesha hiyo bahari iko na fishi wengi, wanakaa huko mpaka wanakufa kwa uzee. Na hiyo ni kweli, wanakaa wanakufa, hakuna mtu wa kuwa. Saa hiyo tunabishana nani sijui nini, sijui nani wapi, sijui nini, tunabishania mambo madogo madogo ambao hayatatupeleka mbele. Ile inahitajika ni hiyo ndoto kubwa hiyo, tuweze kuona vile hiyo rasilimali kubwa hii iko pande hii ambayo Mungu aliweka hapo inaweza kusaidia wananchi wa pande hii waweze kuendelea mbele. Na nashukuru mradi ya kina mama inaenda namna hiyo. Sasa ni kumalizia hiyo changamoto tumeelezwa na akina mama.
Tungeweza kuingia
Check, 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 1 2.
tungeweza kuingia baharini, eh? Because the water tide is high now.
Tunachukua kule na kuleta hapa na kukausha.
Hizo sasa ni mbegu.
Hii saa hii ni mbegu, seedling, ni mbegu
Mbegu unaweka sasa
kwa kamba.
Kwa hii kamba, alafu unaweka kwa maji.
kwa hiyo kamba.
Unachukua.
Ni sawa, nafikiri Washira anaelewa.
Umeelewa? Unaifungia chini kwa maji ndani, ndio isiende.
Isiende na
Sio gongwe. Hivyo hivyo. Yeah. The first node unaweka hivi, lakini achia iwe na space ya kubreathe. Usifunge. Huwa inasaidia mimea kukua. Hii ni moja ya mimea, so inataka mwangaza. So hatuiweki chini kabisa, tunaiwekelea karibu mahali maji yakija imepata mahali itapata mwangaza.
Very good.
Beli humu ndani katika ini beli hizi unazoziona hapa, beli moja huwa ina kilo 100.
100. Hii beli moja.
Beli moja ina kilo 100. Moja shilingi 25. Hapa katika hapa tumeanza na
Amepata chochote.
sasa hapa huwa inategemea, kuna wakulima wale ambao kwamba wanaweka vibarua na wakulima wale ambao kwamba wanajituma wao kibinafsi. Kwa hivyo wale wakulima ambao kwamba wanaweka kibarua sasa mbali na kulima mwani na kuuza, pia Kidungu Seed Cooperative, Kidungu Seed miongoni mwa zile products ambazo wanatengeneza sabuni ya kwanza, wanatengeneza sabuni ya
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wewe ndiye tunayekuabudu na tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia ambayo Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya mzuri na utupe maisha mazuri na tuweze kuzungumza na tukaeleka hapa kwa siku hii ya leo na viongozi wetu mbalimbali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ututeremshie amani. Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu, tekelezee majukumu yao kama vile wanavyotaka na kama vile wanavyotaka wenyewe, na sisi pia tunakuomba utupe afya.
Kisha chairman wa Seaweed Kulima.
Sisi ndio wakuzaji wa mwani. Mimi ni chairman ama chairlady ambaye nasimamia wamama. Zile juhudi zetu, lakini ni kama kuambulia patupu, nguvu zetu sana zinaelekea na kuisha. Huu mradi ni ulime, ukitaka pesa sema hiyo mwani mimi nitainunua kilo shilingi 22. Sahihi ile lala, kama serikali inaweza pia muingilie kati, muweze tukishikana mikono, wajua tuenda mbele vizuri, lakini